Yusuf Manji, kielelezo cha malaika waliogeuzwa shetani. Februari 8 mwaka 2017 ilikuwa Jumatano. Paul Makonda wakati huo alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitaja orodha ya aliowatuhumu kuwa vigogo wa biashara za dawa za kulevya Tanzania. Alitaja majina zigzaga, taifa likazizima. Askofu Josephat Gwajima akawekwa ndani. Alafu uchaguzi mkuu mwaka 2020 Gwajima akapitishwa na CCM kugombea ubunge Kawe, huku Makonda alitaja majina ya wauza unga akainguliwa na CCM. Waruke wengine wote kisha mlete Yusuf Manji, tycoon wa Quality Group niliwataja Ijumaa wa ripoti Central. Makonda alitoa amri kama mzaa. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa mwisho wa bilionea Manji, kijana aliyepata kuwa na miguvu mingi Afrika Mashariki, miguvu ya pesa. Alipofika Central, Manji hakutoka, yakaanza maisha ya mahabusu. Safari kwa mkemia mkuu kupimwa mkojo, majibu ni chanya. Ukafuata mchuano wa fedha na mamlaka. Bonge la mechi, sijui nani alishinda. Vuta ni kuvute mahakamani, madaktari wakatoa uthibitisho kuwa ile chanya ya mkojo wa Manji wala si mihadarati, bali ni mfululizo wa dawa ambazo bilionea huyo alikuwa akitumia kutokana na maradhi aliyokuwa nayo. Fedha ni mfalme wa kila rasilimali, ikiwemo rasilimali watu. Mawakili wa nchi hadi nchi nyuma ya Manji dhidi ya wale wa serikali, alafu mahabusu wakawa akai. Muda mwingi ripoti za madaktari zilielezwa apewe uangalizi wa hospitali, akapelekwa Aga Khan, hospitali iliyopo Dar es Salaam, wodi ya kitajiri, ukiisogelea muda wote inanukia moshi wa sigara. Bingwa alikuwa zake ndani anachoma, hakuwa na wasi. Ikasemekana kuwa hata polisi waliomlinda Manji hospitalini nao walineemeka. Posho 150,000 kila siku, kila ofisa wa polisi akatamani kupangiwa zamu ya kumlinda mahabusu Manji alipokuwa akipatiwa matibabu Aga Khan. Wenye mamlaka walitaka ateseke, fedha ikatumika kugeuza mchezo. Ikanyunyizwa na ikadhihirika Makonda alikuwa rimoti tu. Mwenye rimoti alikuwa mkuu wa nchi, mwenda zake ni vita ya kisasi. Ndivyo ilivyonong'onwa. Eti enzi hizo mwenda zake akiwa waziri alimkabili Manji ambaye alimjibu, siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Wakati huo rais madarakani alikuwa Jakaya Kikwete, ndio alikuwa mwenye mbwa, siyo? Novemba 5 mwaka 2015 aliambiwa siongei na mbwa, akageuka mwenye mbwa, akaanza kutuma mbwa wake wamng'ate Manji, hawakumbakisha salama. Kesi mfululizo za uhujumu uchumi, faini za mabilioni ya fedha kwa ukwepaji wa kodi, malimbikizo ya kodi, kumiliki hati za kusafiri za nchi zaidi ya moja, halafu akakamatwa kwa kukutwa na sare za jeshi. Eti alishinda zabuni ya kusambaza sare za jeshi la wananchi, kisha akakamatwa kwa kosa la kukutwa na sare za jeshi. Manji wa Sopsop akageuka Manji madevu. Maisha ya mahabusu hakuzoea, mtoto wa kitajiri. Alianzisha safari ya utajiri wake binafsi akiwa na umri wa miaka 20, akageuka bilionea mkubwa. Maisha nyuma ya nondo kwenye jela ya Keko ilikuwa kumuonyesha jehanam kabla ya umauti. Haijulikani alikubaliana nini na wenye mamlaka. Ghafla baada ya msoto mrefu, taarifa ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP ikaeleza nia ya kuendelea na mashtaka dhidi ya Manji haikuwepo tena. Akaachiwa. Huyo akasafiri kwenda Marekani, biashara zake akahamisha. Kabla ya zama za mwenye visasi, ungefika lengo la Quality Plaza Nyerere Road. Ofisi zilikuwa nadhifu, yale mazulia sakafuni na sanaa kubwa iliyotumika kusanifu muonekano wa jengo kwa ndani, ungejua kuwa pesa nyingi ilikuwepo ndani yake. Quality Plaza siku hizi limekuwa ni jengo la PSSSF. Namkumbuka Manji kwenye nyakati za heri, alimshusha Raila Odinga kutoka Kenya kuzindua Quality Central Mall. Ilikuwa sehemu ambayo ungepata kila kitu. Siku hizi Quality Central Mall limebaki kuwa jengo la kumbukumbu za kihistoria. Zama kabla ya mwenye visasi, ungemwona Manji ziarani na Rais Kikwete. Alikuwa alama ya sekta binafsi Tanzania. Manji alipata kuwa fahari ya nchi katika uwekezaji hasa barani Afrika. Mwenda zake, kiongozi aliyohisi watu wanamdharau au walimdharau alipokuwa waziri. Hata hotuba zake ziliashiria kuwa kifua chake kilibeba visasi. Wale waliokuwa wanaishi kama malaika wataishi kama shetani, alitamka wazi wazi rais wa wakati ule. Yaliyompata Manji ndiyo tafsiri ya wengi kuwa alikuwa akiishi kama malaika kabla akapewa msoto uliomfanya aishi mithili ya shetani. Manji maisha yake yalivyobadilika ni kielelezo cha utawala wa mwenda zake.
Jinsi alivyobomoa jumuiya ya kibiashara na kuwaning'iniza wengi msalabani. Kesi nyingi za uhujumu uchumi kwa wafanyabiashara walipoambiwa watengeneze mwafaka nje ya mahakama, yani plea deal, fedha walizolipa zilipelekwa kufichwa China. Dhuluma kwa wafanyabiashara wa Bureau de Change na wengine. Manji alishushiwa ankara zenye zaidi ya shilingi bilioni 12.3 na akalipa. Jambo la kusikitisha, si Manji wala mkuu wa nchi yule aliye hai leo. Mkuu wa nchi alifumba macho tangu Machi 2021 na taifa likatangaziwa kifo Machi 17 mwaka huo huo 2021. Manji naye aliingia usingizini Juni 29 mwaka 2024, yani mwaka huu. Wenye ukweli kamili wa hadithi ya mbwa na mwenye mbwa wote wameshalala usingizi wa mauti. Pengine maisha baada ya kifo yatawakutanisha na wataombana msamaha. Mungu ndiye anajua. Ameondoka Manji. Kwa familia yake alikuwa baba, kaka na mtoto. Kwa taifa la Tanzania alikuwa raia aliyejenga athari chanya kwenye maisha ya wengi. Kupitia biashara zake aliajiri maelfu ya Watanzania, kadhalika mamia ya Wahindi walioshushwa kutoka India. Katika soko, Manji alipata kuwa oksijeni ya Yanga. Alianza na udhamini wa mchezo wa kubahatisha wa Loto Kitita, baadaye akawa mfadhili mkuu, kisha mwenyekiti wa klabu. Kipindi chake Yanga ilipata mafanikio makubwa uwanjani kwa kutoa ubingwa wa ligi Tanzania bara misimu mitatu mfululizo, msimu wa 2014 2015, 2015 2016, 2016 na 2017. Manji jeuri sana. Juni 28 mwaka 2016, Yanga ilicheza mechi ya kombe la shirikisho CAF dhidi ya TP Mazembe hatua ya makundi. Mechi ilichezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kwa kuwa Yanga walikuwa wenyeji na kwa sababu Manji alikuwa na mvutano dhidi ya uongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, aliagiza mashabiki waingie bure ili TFF wakose mapato. Alafu upande wa Yanga alibeba gharama zote yeye mwenyewe. Manji nyakati zake za heri alimpeleka puta mfanyabiashara gwiji Tanzania Reginald Mengi. Waliendeshana kwenye vyombo vya habari hadi mahakamani. Alafu Manji kwa jeuri ya fedha aliwang'oa Original Comedy East Africa TV akawapeleka TBC. Yote kumkomoa Mengi. Manji alikuwemo ndani ya orodha ya mafisadi papa Tanzania aliyosomwa na Mengi. Manji mtata sana, alimburuza Mengi mahakamani na kumchafulia jina, alafu akaomba fidia alipo shilingi 1 ya Tanzania. Hii ilimaanisha kuwa Manji hakutaka fedha ya fidia, isipokuwa alitaka kumshughulisha Mengi. Inasikitisha kuwa leo wote Mengi na Manji hawapo duniani. Mengi alivuta pumzi ya mwisho Mei 2 mwaka 2019. Pengine maisha baada ya kifo yatawafanya Manji na Mengi kuwa marafiki. Nani anajua? Manji ni mada nzito sana. Mwaka 2000 akiwa kijana mwenye umri wa miaka 25 aliingia kwa kishindo kugombea ubunge jimbo la Kigamboni. Fedha alizomwaga zilimtikisa aliyekuwa mwenyekiti wa CCM Rais Benjamin Mkapa, ambaye ilibidi aingilie kati kumdhibiti. Haitoshi, Mkapa amesimulia kuhusu Manji kwenye kitabu chake cha My Life My Purpose, yani maisha yangu kusudi langu. Uchaguzi mkuu mwaka 2015 alishinda udiwani Mbagala Kuu, Dar es Salaam. Alitamani umea wa jiji la Dar es Salaam, alikwama baada ya Chadema na Kafu, yani Ukawa, kushinda viti vingi vya udiwani kuliko CCM. Alafu Septemba 2017 akiwa katikati ya kesi nyingi zilizomkabili alivuliwa udiwani kwa utoro. Hakuna aliyejua kuwa mwisho wa Manji ungekuwa namna hii. Baada ya kuhamia Marekani Julai 29 mwaka 2019, alifunguliwa mashtaka ya kuendesha gari akiwa na kilevi. Kwa Kiingereza wanasema driving under influence, DUT. Kisomi zaidi hiyo. Mwaka 2021 baada ya Magufuli kufariki dunia, alirejea Tanzania akiwa na matumaini. Akawekwa mahabusu. Alipotoka aliondoka zake. Miaka 49 ya kuishi duniani imetosha Manji kuhitimisha safari. Aliandika Franz Kafka, mwandishi wa Ujerumani, The meaning of life is that it stops. Mantiki ya maisha ni kwamba hukoma. Ingekuwa uhai hauna mwisho, maisha yasingekuwa na maana yoyote. Na sadiki. Na hii ni Msomi News. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare na mwenzako upate madini ya kisomi. Jina langu ni Victor Zedipen. Asante na kwaheri kwa sasa.